Mtetezi ya wanyonge, na nataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, nataka kuambia Mkenya, kama bado tuko na dhana na fikiria ya kwamba tunachagua watu kwa misingi ya dini, misingi ya ukabila, misingi ya mtu wetu, misingi ya mtoto wetu, my friend, na msingi ya machozi ambayo Ruto anamwaga, endelea na hiyo misingi. Yule mtu anaumia ni mimi na wewe, hao wengine hawaumii.
Wewe.
So hii tabia ya kwamba, tafadhali mheshimiwa MCA, hii mambo ya kwamba tunaambia kwamba sisi kama jamii, sisi kama jamii, my friend, wakati wanakutana kwa hoteli usiku, wewe unalala kitaa ya mabanda, wao wanakutana usiku wakitengeneza mambo ya kupora taifa la Kenya.
Wang'ana ile Ruto nikati.
Usiku ni nini mbaya?
Wewe mandevu.
So nataka kusema hivi, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya machuki, tuache siasa ya furugu.
Meumo. Bana dichimi di mai.
Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba uchaguzi inakuja 2027. Tuende uchaguzi kama tuko na lengo, tuende uchaguzi kama tuko na nia, tuende uchaguzi kama tuko ya kwamba tunataka kubadilisha taifa la Kenya. But tukienda uchaguzi ya kwamba nimeona pembeni ninaimba one term, mwingine ameona pembeni anaita two term, lakini the end of the day mamangu na dada yako ndio wanaumia kwa sababu pesa zote zimeporwa na serikali. Lazima tuende uchaguzi ili maisha yetu ibadilike. Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais wa Kenya leo, but rais aje tu convince na uongozi yenye ako nayo, kwa sababu rais alisema kwamba yeye ni rais ya maskini. Leo hii Rais William Ruto amesahau maskini sisi, anafanya maslahi ya watajiri. Yaani upige simu kule nyuma.
Bwana wa Kisii.
Rais amesahau uongozi ambayo tulimpea kama wananchi. Therefore nataka kuambia wananchi, mimi mtu akiniambia Kalonzo nakuambia samahani, nitamwambia samahani. Mambo ya Kalonzo hatuwezi kukubali Kenya. Tafadhali, kama kuna watu wamekaa kwa kona fulani wanadhani ya kwamba watatupanga na Kalonzo, samahani, afadhali tuvumilie na Ruto miaka 10 tuumie.
Kabisa. Totam, totam, totam.
Hii hatutaruhusu ya kwamba Gachagua amekaa kona fulani anatusukumia Kalonzo kwa sababu ako na interest apate wabunge wengi, ako na interest apate magavana, ako na interest apate MCAs Nairobi. My friend, hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Kabisa.
Hii hatuwezi.
Nataka kuamuka.
Hii hatuwezi.
Totam, totam, totam.
Hii hatuwezi.
Totam.
We are suffering because of Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua.
Kabisa. Alikimbia huko kwa nini?
Kabisa.
So
Totam.
Gachagua hawezi kutupanga na Kalonzo Musyoka. Wakati Kalonzo angekuwa president ilishayayuka kitambo. Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya saa hii. Mtu ako na 78 anataka kuwa president, nini anataka kufanya? Amekuwa mbunge 28 years, amekuwa deputy president, amekuwa waziri. Ni nini Kalonzo hajawahi fanya Kenya hii?
Vane.
Amejenga jela.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya?
Jenga jela.
So mambo ya Kalonzo Musyoka na uongozi wa taifa la Kenya, asahau namna alisahau kunyonya.
Ai.
Asahau kabisa.
Yawa. Kunyonya nini?
Asahau.
Kunyonya nini?
Asahau kabisa.
Kunyonya vitu mingi.
My friend, asahau kabisa.
Kunyonya maembe.
Bwana enda ukule.
Tafadhali Mose. Asahau kabisa. Mimi nataka kuambia uongozi ambaye yuko mamlaka, tunataka uchaguzi. Na 2027 nasema kama mheshimiwa anatembea wako kwa ballot na mheshimiwa Matiang'i, my friend, wacha Ruto aumize Mkenya aende miaka 10 kisha tupangane mbele kina Matiang'i kuchaguzi ambaye inakuja.
Wewe.
But Kalonzo, hati sasa nisimame nichague Kalonzo.
Wewe.
Kwa nachagua Kalonzo for what reason?
For what for?
Nataka kuchagua Kalonzo ndiye afanye nini? Tuache pumbavu bwana. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua alitolewa kwa serikali. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua anataka wabunge. Bwana wa Kenya, tuchague viongozi ambao wanafaa kubadilisha kama mheshimiwa anatembea, Mheshimiwa Matiang'i wako na lengo ya taifa la Kenya. Lakini mama kutuambia tusio Kalonzo, tulia bwana, nini nitakusumbua?
Bana bengine Matiang'i temo hivi.
Tulia bwana. Tunataka uongozi.
Matiang'i mama sema na credit la na.
Sasa hizi mambo zako bwana.
Matiang'i Matiang'i onge pesa bwana.
So hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa Omozi.
Chagua pesa.
Uso Matiang'i
Hatuchagui pesa.
Ngoja Omozi.
Tunachagua integrity, leadership.
anauza credit. Anauza credit Ulaya.
Omozi sina yako ni nini?
Tunachagua integrity, leadership. Hatuchagui pesa.
Tunachagua mtu kwa sababu anafaa kunyorosha Kenya.
Yes.
Matiang'i anauza credit.
Hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa. Hatuchagui mtu kwa sababu ni wash wash. Control speaker. Jambo langu ya mwisho nikimalizia Mheshimiwa Speaker. Nataka kuzungumzia county government. County government kuna maspeakers ambao wameletwa kwa manufaa ya kunyanyasa wamama, ya kunyanyasa vijana. Na spika hawa mmoja watu umejua, mwingine amekaa Siaya miaka 8 saa hii.
Mombasa
Hakuna maendeleo tunaona Siaya. Huyo ni mwanakwaya. Pili, nikienda Mombasa, kuna spika amekalia bili ya wana Mombasa ili vijana na wamama wasipate maendeleo. Ayub Khatri, pitisha bili ya wana vijana Mombasa.
aimpichiwe.
Wacha kupeana unga ya dola. Wewe umepewa, umesponsor kampuni ya dola ndio uonekane unasaidia wana Mombasa. Umeletewa bill ya pesa ya kusaidia wamama na vijana, umekwamilia. Spika wa Mombasa Bwana Ayub Khatri, pitisha bili ya wana Mombasa. Wacha kusumbua county government. Wamama wanakosa pesa, vijana wamekosa pesa kwa sababu pesa ya vijana umekwamilia, pesa ya wamama umekwamilia, lakini pesa wewe unapora pesa kununua dola, unga ya dola ndio unapeana wamama.
Pitisha kuanzia kesho, kuanzia kesho, kesho.
Aende nyumbani.
Bwana, tutakubali. Spika wa Mombasa, pitisha bill ya wa vijana, pitisha bill ya wamama ili pesa ya wamama ipewe wamama pesa bwana.
One time.
Hatutaki unga ya dola bwana. Kwani kampuni yako ndio inatupea? Hatutaki unga ya dola Mombasa. Tunataka pesa ya vijana pitishe. Bili ikileta unakwamilia. Bili ikileta unakatalia. Wacha kusumbua vijana na wamama wa Mombasa. Pitisha bill, wamama wapate pesa, vijana wapate pesa. Hatutaki hiyo mambo yako ya unga yako.
Anaitwa nani? Anaitwa Ayub Katru.
Ayub Khatri. Muizi, we ni muizi
Ayub Kadu,
Ayub Katru, wewe ni
bwana.
pitisha bill,
We ni muizi.
mwizi.
pitisha hii, pitisha
Ayub Karela, Ayub Katru.
We ni muizi bwana.
bila haraka,
Pitisha bill.
Ayub Katru asikwe
pitisha bill,
We ni muizi bwana.
na wekwe ndani na
pitisha bill,
Bwana.
hatutaki unga.
Wewe nokode wewe.
Aya, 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 jenda, jenda.
Mr.
Jenda.
Speaker, sasa asante sana kwa hii wakati, niko na muda mchache like.